Kumbe madhabahu zinaweza zikafunga akili. Kuna madhabahu haziruhusu watu washike hela zaidi ya 100,000. Ukishika hela yote pungufu ya 100,000, akili zinakuwa smart, yani unafanya maamuzi yanaeleweka. Ikifika laki, akili inaisha. Unaweza ukajikuta umekwenda sehemu umenunua vitu ambavyo tayari nyumbani unavyo. Alafu unajiuliza hivi nimenunua vya nini? Sio wewe. Ni madhabahu ya nyumbani kwenu. Yenyewe hairuhusiwi kushika hela zaidi ya laki. Ikifika laki akili zinarudi. Unaanza kusema sina hata 100, mtu asinisumbue. Sitaki, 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 sitaki. Ilikuwa milioni 6 hiyo ya mafao. Umebakiza laki, sasa akili zinarudi. Madhabahu inasema hapa naweza nikakuruhusu. Hapa uwe wewe sasa ndo. Najuaje kwamba kuna kitu kama hicho? Zaburi ya 18 mstari wa 29. Zaburi ya 18:29. Maandiko yanasema kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, na kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Kumbe kuna kuta rohoni. Na hizi kuta wanachorewa watu. Kuna kuta za familia. Unakuta ukoo mzima wengine wote wana unafuu, baba zako wadogo, ndugu zako wamesoma, wako serikalini, hata kama wana, lakini warau wamepata hata viajira. Nyumba ya baba yako hata mwe vipanga kiasi gani, mmoja ataishia form 1 apate mimba, mwingine atapiga mwalimu form 3, mwingine ataumwa siku ya mtihani. Yaani itatokea kutokea mradi tu asiende mtu. Madhabahu zina akili kama ya Farao. Farao aliwaambia Musa, ninawaruhusu mwende ila msiende mbali. Kwenda mwende ila msiende. Era mshike ila isiwe milioni 10. Era mshike ila ifike milioni 100. Magari mwenao lakini isiwe zaidi ya viti. Nyumba mwenazo lakini isizidi vyumba vitatu. Madhabahu zinaweka limitation. Uolewe uwe na mme lakini usiwe na watoto. Mme unaye ni mwaka wa 14 na dada yako mwenyewe alikuja kupata mwaka wa 8. Na baada ya kupata huyo ana miaka 14 hajapata mdogo wake. Wewe unaona kawaida tu. Ni mapenzi ya Mungu. Madhabahu zina seti mipaka. Unanielewa ninachosema eh? Sasa kama Farao alivyokuwa anasema nawaruhusu mwende ila msiende. Musa akasema bado hapa hakuna uhuru. Tunataka zaidi ya hapo. Tunataka kwenda tukamtumikie Mungu jangwani. Na wala Mungu hakutaka jangwani, alitaka waende Kanani. Unajua kwa nini Musa alisema jangwani? Ni kwa sababu yeye hajawahi kuvuka jangwani. Moja kati ya hatari ni kuongozwa na mtu ambaye hajawahi kufika unakokwenda. Tour guide ambaye hajawahi kupanda Kilimanjaro alafu anapanda na wewe, mmeshakufa. Unasema mnasubiri Mungu ataniinua, alinionyesha picha kubwa zamani. Una akili ya kufika huko na utafuti bidii kujifunza kwa ambao tayari wanaishi unachokitaka. Matokeo yake sasa unakuwa mchungaji ambaye anasema nafikiri ahadi za Bwana hazichelewi. Unakufa ndugu yangu bila kuziona, kwa sababu akili yako haiwezi kuzibeba. Moja kati ya silaha zitakazotuokoa ni kutafuta maarifa. Mithali 11:6, Mithali 11:6, maandiko yanasema mwenye haki ataokolewa kwa maarifa. Sio kwa maombi, maarifa. Maarifa. Luka 11:52, Luka 11:52, Luka 11:52. Yesu anawalaumu wale Mafarisayo, anasema mmeuficha ufunguo wa maarifa. Mmeficha nini? Ufunguo wa maarifa. Nyie wenyewe hamuutumii mpenye, ila wengine wakitaka kupenya mnawazuia. Hekima imekufanya umejua ni mchungaji. Ila kuwa mchungaji mwenye washirika wenye magari, washirika viongozi wa kiserikali, washirika wenye mguso kwenye jamii, haitoshi kuanza kanisa. Kuanza kanisa kuna kuhakikishia kwamba utakuwa mchungaji, ni wewe umepata uhakika wa kazi, ila sio uhakika wa aina ya washirika. Aina ya washirika inategemea unajua nini, kwa sababu watu watakuja kula maarifa yanayofanana na wanakotaka kwenda. Kwa hiyo uwe na washirika ambao ni dynamic, kwa mfano kwa wasomi, watu wenye nafasi, lazima hata mahubiri yako yawe tofauti. Kama mahubiri yako ni yale yale tu, Yesu anarudi, utapata tu walevi. Sasa simaanishi kwamba ni makosa. Point yangu ni kwamba utapata wanaotaka huo ujumbe. Kuna mwingine tayari ameshakubali kuokoka na ulevi haumsumbui, wizi haumsumbui, ametulia na mke wake bila hata kuombewa, hata bila kuokoka. Yeye ana nidhamu yake tu, ila anataka maendeleo sasa. Anataka umuelezee namna gani atoka kwenye nyumba ya kupanga anakuwa na orofa. Sasa na wewe hujui kwenye neno la Mungu namna ya kuelezea. Basi huyo mnamkosa, anahamia Calvary Temple kwenye kanisa la orofa. Kama kuna orofa, maana yake wanajua namna ya kujenga maorofa.